Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akihitimisha maonyesho ya wiki ya Muungano na kuongeza kuwa ipo haja ya pande zinazokinzana kuketi na kumaliza tofauti zao ili waweze kutengeneza katiba itakayokuwa na manufaa kwa Watanzania wote.
Kwa sisi tunaamini kabisa kwamba yale mambo ya bungeni yanaweza kumalizika bungeni kwa urahisi kabisa, kwa kukaa mkazungumza mkaelewana. Maana tumekuwa tukifanya hivyo wakati tunaandaa kanuni muda wote, maridhiano tunakwenda tunakaa, tumekorofisha tunakwenda tunakaa. Hili limetushinda nini? Kwa hiyo nimeona niseme hili kidogo kwa undani kwa sababu nataka mpate tu picha kidogo ya mambo yalivyokuwa. Sasa hatujajua kama wenzetu watarudi au ndio bye bye, hatujui. Baadaye tunaambiwa sasa watazunguka nchi nzima kwenda kulieleza, na sisi tumesema zungukeni, na watu watawasikilizeni vile vile. Na ila sisi tutakuwa na uwezo vile vile wa kuzunguka na kulieleza, kwa sababu hakuna kitu kitakachotushinda. Maelezo mazuri yapo.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya makamu wa rais Ummy Mwalimu amesema serikali itaendelea kuulinda muungano kwa gharama zote kutokana na umuhimu wake kwa pande zote husika.
Wananchi wa Tanzania wanautaka muungano. Wananchi wa Tanzania wanaupenda muungano. Wananchi wa Tanzania wako tayari kuulinda na kuuenzi muungano huu uliodumu kwa muda wa miaka 50.
Baadhi ya taasisi zinazofanya kazi Tanzania bara na Zanzibar wamesema katika miaka 50 ya muungano kumekuwa na mafanikio mengi katika taasisi hizo, mafanikio ambayo yamesaidia kuimarisha muungano.
Kama ambavyo mnafahamu, mojawapo ya majukumu ya idara ya uhamiaji ni kudhibiti mienendo ya wageni kuingia na kutoka, lakini vile vile kuwezesha wageni kuingia na kuweza kukaa hapa kwa mujibu wa sheria.
Lakini kikubwa zaidi kwa upande wa usalama kwa hawa abiria ni kwamba sisi mamlaka ya bandari katika lile eneo pale ambako wanavuka wasafiri wanaokwenda Zanzibar, tumeweka pale mashine maalumu ya ukaguzi, ambayo mashine hii ni kama ile ambayo iko katika viwanja vya ndege, kwamba kila abiria anayekwenda Zanzibar basi anapita katika ile mashine, anakaguliwa na askari wetu wa mamlaka ya bandari.
Ni hitimisho la maonesho ya wiki ya Muungano yaliyokuwa yanafanyika katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi, mimi ni Isaku Mwaifuge wa ITV.